Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC msemaji wa Instagram, pamoja na OMMYDIMPOZ, vile vile Diamond Platnumz. Mwijaku bana ameamua kuandika ujumbe hapa kwenye page yake ya Instagram kwa baada ya kuona hii picha ya Marioo pamoja na Diamond, watu wakiwa pamoja, watu ambao walikuwa ni marafiki sana kwa kipindi cha nyuma, kwa miaka ya nyuma sana walikuwa ni marafiki Diamond pamoja na OMMYDIMPOZ, lakini mwisho wa siku walikuja wakakosana, wakarushiana maneno, wakadhalilishana kwelikweli, wakaonekana ni watu wa hovyo. Lakini this time watu hawa pia tena ushikaji wao unaonekana kurejea kwelikweli, umerejea, na Mwijaku ameamua kuja kuandika kitu hapa kwa ajili ya hawa watu ambao walikuwa ni madui, lakini sasa hivi naona mambo yamekuwa ni safi safi, kila kitu kimekwenda kama ambavyo kilipangwa. Sasa yeye alichokifanya Mwijaku DC msemaji wa Instagram ameweza kuposti picha ya Diamond pamoja na huyu mwamba OMMYDIMPOZ na kusema kwamba muda mwingine katika maisha inakulazimu tu ufanye maamuzi magumu ambayo yatakuumiza moyo wako kwa kipindi fulani, lakini atakupa amani ya roho daima. Akamtagi pale Diamond Mwambino, lakini akamtagi pale OMMYDIMPOZ, lakini akamtagi Mwijaku Mwokoto. Sasa Mwambino, hii account jamani ya Mwambino, Mwambino ndo Diamond. Account yenyewe hata haipo kabisa, ni inaitwa Mwambino, lakini kamtagi Mwambino akimaanisha sometime bana, hata kama kuna kitu ambacho kilishatokea, ushai kuumizwa, ushai mlizalilishana, mkatukanana, mkaonyeshana ubabe, kila mmoja akaongea la kwake, inafikia hatua vitu kama hivyo mnaviskip, mnaviacha na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Msikae na chuki moyoni, mtaumia bure, mtajiumiza bure, mtakufa na vijiba vya roho. Inabidi sometime unasamehe, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Haina haja kutengeneza chuki, haina haja kumchukia mtu kwa sababu eti tulikuwa tunapendana baadaye tukachukiana, basi mimi namchukia jumla daima, inakuwa sio vizuri. Kwa sababu mtu na babake, nimeipenda hii jamani. Niliwaambia na watu uvae viatu cheki OMMYDIMPOZ anavyoshine. Wasema kwamba Mwijaku hawa watu kikweli walikuwa ni marafiki wazuri sana, walipendana sana kwa muda mrefu mno, lakini anashangaa alitaka kuja kwa aliwagombanisha na wakatengana, ila OMMYDIMPOZ na Diamond walikuwa ni washikaji tena wana kweli kweli. Wasema kwamba kabisa Mwijaku hawa watu kupatana kwao kwa kweli mimi nimepata furaha sana. Wasema kwamba jamani, waacheni tu hawa watu walizalilishana. Mimi kiukweli kiupande wangu nisingekubali kabisa niweze kurudi tena na ushikaji na huyu mtu ambaye amenizalilisha kiasi hiki. Wasema kwamba jamani, naona kama vile OMMYDIMPOZ ameamua kujishusha ili aweze kuwa na Diamond tena kwa mara nyingine. Huyu anasema kwamba unyama ni mwingi kweli kweli, najua unatamani kuchonganisha tena wakosane, tunajua akili zako wewe Mwijaku, utakuwa hapo unatengeneza bomu jingine ili waweze kukosana. Sio vizuri ujue kama watu wanapendana wameamua kupatana ushikaji tena, waacheni tu wapatane, ila sio kutengeneza kitu ili waje kukosana tena, inakuwa haipendezi. Hebu acheni hizo mambo. Kwa watu wanaofia huenda Mwijaku akaja akatengeneza tena kitu kingine ambacho kinakuja kuwatenganisha watu. Kama wamepatana basi wawache wapatane tu, maisha endelee kama kawaida. So umeshaanza kusema amezulumiwa na mfalme. Unaanza kutengeneza stori zingine za kijinga. Tatizo lako una mdomo sana Mwijaku, punguza maneno maneno. Wasa kwamba maneno ya Mwambino, wasa kwamba baba na mwana wanaimba na kucheza. Wasa kwamba du WhatsApp, wasa kwamba jamani, haya ndo maisha sasa. Sio mnatengeneza chuki, unamchukia mtu bila sababu, wala inakuwa ina faida yoyote. Haya ndo maneno sasa, inabidi wadumu kwenye ushikaji wao kama ilivyokuwaga zamani.
Wasa kwamba baba na mwana wanaimba na kucheza. Wasa kwamba mbona kama sasa hivi umekuwa mtu na nusu, mzee wa kupoa. Hizo ndizo mambo tunataka, patanisha hao ndugu zako, maana maisha ni kuinuana tu. Mnaruhusu kiki, lakini nyuma ya pazia mnabebana. Respect sana kwako Mwijaku, nimependa sana unaopiga mwingi sahihi. Wasa kwamba niko Kenya, napanga kuja Tanzania, Dar es Salaam. I need some connection for hotel. Somebody to connect me please. Utatapeliwa ndugu yangu, naomba mtandaoni watu connect hotel, utapelekwa kwenye nyumba za watu. Wasema jina kubwa, msanii kubwa Mwambino, hilo halijulikani. Unasema kwamba je, hawa si ndio waliowakana baba zao au da? Lakini hivi Mungu yupo kweli? Kama mtu anamkana baba yake halafu bado anakula maisha na anazidi kuwa tajiri, basi Mungu hapo tunabaki tunachanganyikiwa. Wanasema kwamba una chuki za kipuzi wewe, unataka wachunganishe tena wakosane. Diamond anajua kumatch colors ila hajui mavazi ya kuvaa kama star. Hilo jacket ni sare la muungano wa walimaji, yeye ana lock nalo kwenye video. Wasema kaka, umeongea point sana Mwijaku. Hawa watu naomba wasitengane tena. Shida ya huyu Kilandage apendi watu waelewane, maana anajua watu wakipatana atamfanyia nani uchawi, na yeye ndo ugali wake. Sasa mwaka huu ameumbuka, wamepatana na akili yako imechanganyikiwa, hujui ushike lipi uwache lipi. Unataka kusemaje wewe Mwijaku chawa? Unasema kwamba umeongea point sana. Unasema kwamba umeanza baada ya kusikia Wasafi Festival wanaanza kujirudisha kwenye mstari, wakati kutwa kucha kumsema tu Mondi na kumzaririsha. Acha ujinga wewe, tunakuheshimu sana. Unasema kwamba huyo ni begi la wasanii wakubwa, na badili jina nitakuwa Mwambino. Kwa hiyo Mwambino inamtengenezea akaunti tena. Huyo Mwambino mbona user not found? Mtagi basi tuweze kumjua Mwambino ni nani. Mpuzi wewe Mwijaku, mjinga mkubwa. Sema kuomba msamaha ni jambo la hekima sana. Niliwaambia watu uvae viatu cheki OMMYDIMPOZ amependeza kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment hapo chini pana kinga mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online. Basi nakuomba usahau kusubscribe kucheki kabisa. Unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati kwa baadaye inapojaa akibasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi. Ciao.